Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumil jazaa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman nafi'a. Hii ni majlisi ya kwanza baada ya mapumziko ya kupisha ratiba za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, mwezi wa Ramadhan umepita vizuri na hivi sasa tuko ndani ya mwezi wa Shawwal na tayari tumeingia Shawwal 20 ya mwaka huu 1444 min alhijrati an-nabawiyya, sawa na Mei 9, 2023. Mwezi wa Shawwal ni mwezi wa 10 katika kalenda ya Kiislamu. Unafuata mwezi wa Dhulqa'da wa 11 na mwezi wa Dhulhijja ndio mwezi wa 12 na mwezi wa mwisho. Ili inapoingia Muharram inakuwa tumeuanza mwaka mpya wa Kiislamu. Kwa hiyo tuko mwishoni mwishoni mwa mwaka. Allah Azza wa Jalla kwa kutupenda waja wake ametuwekea ibada mbalimbali. Lakini ukiangalia kalenda ya Kiislamu ambayo mwezi wake wa 12 ni mwezi wa Dhulhijja na mwezi wake wa kwanza ni mwezi wa Muharram. Mwezi wa Dhulhijja tunamaliza na ibada adhim ambayo ni ibada ya hija. Sasa hivi tayari msimu wa hija umeanza, maana msimu unaanza Shawwal, Dhulqa'da na Dhulhijja, lakini Dhulhijja hasa ndio kipindi halisi cha kutekeleza ibada ya hija. Huo ni mwezi wa 12. Na unapoingia mwezi wa kwanza, mwezi wa Al-Muharram, ni miongoni mwa miezi ambayo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anafunga sana. Lakini katika funga zilizosisitizwa ni funga ya Ashura. Ashura ni al-yawmul ashir min shahri llahi al-Muharram, ni tarehe 10 katika mwezi wa Muharram. Bwana Mtume alikuwa anaifunga hiyo tarehe akiwa Makka, na alipohamia Madina kadhalika akaendelea kuifunga. Wa amara an-nasa bisiyamihi, lakini kilichozidi Madina akawaamrisha watu wafunge. Bali inaelezwa katika historia kwamba kabla ya kufaradhishwa kufunga mwezi wa Ramadhan, funga ya Ashura ilikuwa ni funga ya faradhi, ilikuwa ni funga ya lazima. Lakini baada ya kufaradhishwa funga ya mwezi wa Ramadhan, Bwana Mtume akatoa khiari kwamba man shaa samahu wa man shaa tarakahu, atakaye afunge Ashura na asiyetaka aache kufunga. Kwa hiyo tumeyasema haya katika utangulizi ili kukumbushana kwamba kheri tulizokuwa tunazifanya ndani ya Ramadhan, tusione kwamba kumalizika kwa Ramadhan ndiyo ibada zimemalizika, bali takriban ukiangalia kalenda kila mwezi una jambo lake special, au miezi mingi na mambo yake special ya kiibada, lakini ibada kwa ujumla ni sala linaloendelea ndani ya mwaka mzima, na maagizo ya Allah Azza wa Jalla kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kwa umma kwa ujumla, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, endelea kumwabudu Mola wako ewe Muhammad. Ikiwa agizo hili anaagizwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, sisi umma wake kadhalika tunaingia. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, endelea kumwabudu Mola wako mpaka pale utakapojiwa na yaqin, bimaana al-maut. Na ili ibada zetu ziweze kwenda sawa, ni lazima tujifunze namna ya kufanya hizo ibada. Na almatlub, kinachotakiwa kwa Muislamu kabla ya kufanya ibada yoyote, ajifunze namna ya kuifanya hiyo ibada. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah Wastaghfir li dhanbik. Katika aya hii imetajwa elimu, ikatajwa na istighfar. Madhambi kila siku tunakosea, lakini wakati Allah anataka kuelekeza istighfar akaanza na elimu, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik, tambua kwamba yeye Allah ni yeye wa pekee, hakuna mola isipokuwa yeye. Wastaghfir li dhanbik, kisha mtake msamaha akusamehe madhambi yako. Hii maana yake ni kwamba hata istighfari yenyewe, ibada kwa ujumla, lakini hata istighfari yenyewe inahitajia elimu, sababu kama hujui namna ya kumuomba Allah maghfira, inawezekana unakusudia kuomba msamaha wakati ambao hayo maombi yako ya msamaha yanahitajia msamaha. Inawezekana kama hujui kuleta istighfar, umeinua mikono yako unamtaka Allah maghfira, ile hali hayo maghfira unayomuomba wakati huo nayo yanahitajia maghfira. Kwa hiyo alistighfar ibada, ni lazima tujifunze namna ya kuifanya ibada hiyo. Ndio maana tunarudi katika vikao vya elimu kama hivi ili tuendelee kujifunza na kujikumbusha namna gani tutamwabudu Allah azza wa jalla kwa namna iliyokuwa sahihi kama alivyoelekeza ndani ya Qur'an na kama alivyofundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huu ni mwendelezo wa kitabu chetu AL-FIQHU ALMUYSSAR في ضوء الكتاب والسنة, ambapo tulianza muda kidogo, lakini ulipoingia mwezi wa Ramadhan tukachukua mapumziko mafupi kwa ajili ya kupisha ratiba za Ramadhan, na mpaka tunaenda mapumziko tulikuwa tumeshaingia sehemu ya pili ya kitabu. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni yale yanayohusiana na tahara, na kwenye mlango wa tahara tumesoma milango 10 iliyokamilika. Tukaingia sehemu ya pili ya kitabu ni yale yanayohusiana na as-sala, na chini ya yale yanayohusiana na sala kuna vitabu kadhaa, kuna vipengele kadhaa. Mpaka tunakwenda mapumziko tuliishia kipengele cha 6. Kwa hiyo leo tunaanza sehemu ya 7 chini ya mlango huu wa sala. Sehemu ya kwanza tuliyoisoma katika yale yanayohusiana na sala, katika kukumbushana haraka haraka, tunakumbushana anwani peke yake. Tuliona maana ya sala, fadhila za sala na uwajib wa sala 5. Alafu tukaingia sehemu ya pili ambapo tulizungumzia adhana, iqama na yale yanayohusiana na viwili hivi. Tukaingia sehemu ya tatu ambapo tulizungumzia nyakati za sala, tukabainisha wakati wa sala ya alfajiri unaingia saa ngapi, unaisha saa ngapi, wakati wa sala ya dhuhuri, salatul asr, salatul maghrib, kadhalika al-isha. Baada ya hapo tukaingia kwenye sehemu ya nne ambapo tulizungumzia masharti ya sala, nguzo za sala na hukumu ya mwenye kuacha sala. Tukaingia kwenye sehemu ya tano ambapo tulizungumzia sala za sunna, tukabainisha fadhila za sala za sunna na hikma ya Allah azza wa jalla kutuwekea sala za sunna, na tukaona aina mbalimbali ya sala za sunna tulizofunzwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sehemu ya sita tukazungumzia sijida ya kusahau, sijida ya kisomo na sijida ya kushukuru, na hiyo ilikuwa ndiyo sehemu. Baada ya kumaliza tuliishia hapo. Kwa hiyo leo insha Allahu taala tunaanza sehemu ya saba ambayo chini yake kuna vipengele saba. Albabu assadis, leo tunaanza sehemu ya saba au mlango wa saba chini ya kitabu sala. Qala albabu sabi, laysa sadis asabi, albabu sabi, mlango wa saba, fi salati aljamaa, ni katika kuizungumzia swala ya jamaa. Mfano wa hii ambayo tumeswali swala ya maghrib, ndio tuanze darsa hii. Kwa hiyo sehemu ya saba tutaizungumzia sala ya jamaa. Qala wa fihi masail, na chini ya nukta hii kuna vipengele kadhaa. Kwenye kuizungumzia sala ya jamaa kuna mambo kadhaa. Almas'alatu alula, jambo la kwanza, fadlu salati aljamaati wa hukmuha, fadhila za sala ya jamaa na hukmu ya sala ya jamaa. Taban fadhila ziko wazi, hukumu yake kadhalika iko wazi, lakini twende nalo kwa mujibu wa maneno ya wanazuoni.
Jambo la kwanza, fadluha, fadhila za swala ya jamaa. Qala salatu aljamaati fi almasajid sha'iratun adhima min sha'air alislam, swala ya jamaa ambayo inasaliwa misikitini ni nembo kubwa katika nembo za Uislamu. Swala ya jamaa ambayo inasaliwa misikitini ni nembo kubwa katika nembo za Uislamu. Ndio maana katika mambo ambayo Mtume alayhi salatu wassalam aliyapa vipaumbele hasa baada ya kuhamia katika mji wa Madina, Almadinatu Nabawiya, ni pamoja na kujenga misikiti. Katika vitu vilivyofanywa haraka haraka ni kujenga nini? Ni kujenga msikiti. Na ukiangalia labda picha unayoiona kwa haraka haraka, kikubwa kinachofanyika misikitini ni swala ya jamaa, lakini kupitia swala ya jamaa kuna mengine mengi yanaibuka katika mahitaji ya jamii ya Kiislamu. Qala wattafaqa almuslimuna ala anna adaa as-salawati al-khamsi fi al-masajid min a'zami at-ta'at, na wameafikiana Waislamu wasomi na wasiokuwa wasomi, maimamu na maamuma, wameafikiana kwamba kuswali swala tano za faradhi kwa jamaa misikitini ni katika taa kubwa, ni katika ibada kubwa. Faqad shar'a Allahu lihadhihi al-umma al-ijtimaa fi awqatin ma'luma, Allah azza wa jalla ameuwekea umma huu utaratibu wa kukusanyika misikitini nyakati maalum. Minha, miongoni mwa hizo nyakati, as-salawatu al-khamsu, ni nyakati za sala tano, wa salatu al-jumua, na wakati wa sala ya Ijumaa, wa salatu al-eidaini, na kwenye kuziswali idi mbili. Na taban idi mbili asili yake zinaswaliwa maeneo ya wazi, lakini panapokuwa na dharura, labda yamekosekana hayo maeneo ya wazi, au kuna dharura ya mvua au tope, watu wanarudi kwenye misikiti. Kwa hiyo miongoni mwa ibada ambazo zimewekewa nyakati maalum watu wanaweza kukutana misikitini ni pamoja na swala za Idi. Qala wa salatul kusufi, na swala ya kushikwa kwa jua au kushikwa kwa mwezi. Hii nayo pia ni swala maalum ambayo inaswaliwa kwa mujibu wa tukio. Kama mwezi utashikwa, imesuniwa kuswali salatul kusuf. Kama jua litashikwa, kadhalika imesuniwa kuswaliwa salatul kusuf. Na nafikiri tulishaielezea salatul kusuf wakati tunazungumzia sala za sunna. Qala wa a'zamu al-ijtima'ati wa ahammuha al-ijtima'u bi'Arafa, na katika mikusanyiko mikubwa ya Waislamu ni mkusanyiko wa Waislamu katika maeneo ya Arafa. Mkusanyiko huu unakuwa ni tarehe 9 katika mwezi wa Dhulhijja. Mahujaji wanakutana pale, Waislamu kutoka dunia nzima ambao wamekwenda kutekeleza ibada ya Al-Hajj wanakutana na kujumuika katika viwanja vya Arafa. Huu ni mjumuiko mkubwa sana, alladhi yushiru ila wahdati al-ummati al-islamiyya, mjumuiko ambao unaashiria umoja wa umma wa Kiislamu. Mkusanyiko huo ni anwani kwamba umma wa Kiislamu ni umma mmoja, fi aqaidiha, kwenye itikadi zake, wa ibadatiha, na ibada zake, wa sha'airi diniha, na nembo za dini ya Kiislamu. Huu ni mfano mwingine wa mjumuiko. Taban ameeleza mjumuiko wa sala, lakini akataja mjumuiko mwingine ambao ni mkubwa zaidi. Qala wa shuri'at hadhihi al-ijtima'at al-'azimatu fi al-islam liajli masalih al-muslimin, na sheria imetuwekea hii mikusanyiko mikubwa katika Uislamu kwa ajili ya maslahi ya Waislamu wenyewe. Fafiha, kwani ndani ya hiyo mijumuiko, atawasulu bainahum, kuna kuwasiliana Waislamu baina yao. Kwenye sala tunawasiliana, ile kuonana tu unajua fulani yupo, kumuona tu mwenzako anaswali vizuri, hajakaa juu ya kiti, unahisi kwamba huyu atakuwa mzima, kiasi ya kwamba usipomuona yule ambaye imekuwa ni mazoea mnaswali pamoja, siku mbili siku tatu hujamuona, ima itakuwa kasafiri au anaumwa. Angalau nafsi inaweza ikakupelekea kwamba hebu mpigie umjulie hali.
Kwa hiyo kama hakuna hii mikusanyiko, kule kujuliana hali pia hakupo. Na hata Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anazijua hali za masahaba zake, nani yupo, nani hayupo, nani amuulizie baada ya kumaliza swala za jamaa. Aliwahi kumkosa bwana mmoja nafikiri anaitwa Thabit ibn Qais ibn Shammas. Alikuwa ni khatibu huyu, anawahutubia wageni wanapokuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume alikuwa anampa nafasi hiyo, spokesman. Zilipita siku kadhaa huyu bwana haonekani msikitini. Siku hiyo Mtume alayhi salatu wassalam kamaliza kuswali, anaangalia safu hamuoni, akawauliza masahaba, yuko wapi fulani? Akasema hata sisi hatumuoni, wacha tufuatilie. Kufuatilia, yule bwana kajifungia nyumbani kwake analia tu. Eh bwana, kulikoni? Anasema tangu yateremke maneno ya Allah azza wa jalla, ya ayuha alladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Aya hii inakataza watu kupaza sauti zao zikawa juu ya sauti ya Mtume. Sasa anasema tangu ziteremke aya hizi mimi nimekuwa nina wasiwasi na nahisi matendo yangu ya khairi yamebatilika, maana mimi katika wale ambao wanaongea Mtume akiwa amenyamaza. Maana alikuwa mzungumzaji, bwana Mtume anampa hiyo nafasi, sema, kumekuja wageni, sema. Sasa yeye akajichukulia kwamba lile labda lilikuwa ni kosa kwa mujibu wa aya, akasema hiki ndicho ambacho kimeniweka ndani, naogopa kutoka, uso wangu nitauweka wapi? Ripoti ikapelekwa kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume akawaambia masahaba, mwambiani aje msikitini na yeye ni katika watu wa peponi. Maana hii aya haimuhusu. Kwa hiyo hata Mtume alayhi salatu wassalam msikiti alikuwa anautumia pia kwa ajili ya kujua hali za masahaba zake, nani yupo, nani hayupo, na yule ambaye hamuoni anamuulizia. Si mnakumbuka habari za yule bibi kizee ambaye alikuwa ana hema lake msikitini, kwenye msikiti wa Mtume? Mwanamke mmoja mweusi tu wa kawaida, kazi yake ni kufagia msikiti wa Mtume alayhi salatu wasalam, na akahamia msikitini kabisa. Huyu mwanamke alikuja kufariki usiku, haraka haraka masahaba wakamzika, maisha yakawa yanaendelea. Umepita muda, Mtume akawa hamuoni yule mwanamama anayefanya usafi msikitini. Jamani, yule mama mbona siku hizi simuoni? Ingekuwa mtaani asingemuulizia inawezekana, lakini kwa sababu alizoea kumuona msikitini na kikubwa kilichomleta ni kufanya usafi. Zimepita siku kadhaa hamuoni, yule mama yuko wapi? Wakaambia, oho, zaman yule alishakufa, tumemzika. Ala, mmemzika bila kuniambia? Inawezekana waliona usiku wasimsumbue Mtume, lakini inawezekana pia waliona huyu mama mweusi mfanya usafi tu wa msikiti, ya nini kumsumbua Mtume huyu, tunamalizana naye sisi wenyewe. Mtume akasema nionyesheni kaburi lake. Akaonyeshwa kaburi, akaenda kumswalia swala ya maiti huko huko kaburini. Akaenda kumswalia swala ya maiti kaburini, akasema hakika makaburi yamejaa giza na swala ninayowaswalia ni sababu ya kutiwa mwangaza. Almasjid. Fafiha, kwenye hii mikusanyiko, atawasulu bainahum, kuna kuwasiliana baina ya Waislamu, watafaqudi au watafaqudu ba'dihim ahwala ba'd, na kujuliana hali wao kwa wao. Tunajuana humu nani anajiweza nani hajiwezi, angalau hata ikifika misimu ya kutoa hata hizo zakatul fitri, maana ndo zaka nyepesi hii, zakatul mali tena Allahu alam. Hata ikifika misimu ya kutoa zakatul fitri, angalau anasema ala, msikitini kwangu pale kuna bwana fulani ananipiga sana mizinga, yule anafaa kupewa zakatul fitri kwa mfano. Sasa ingekuwa hamuonani hapa msikitini, inawezekana hata kumjua ingekuwa muhali. Lakini mara nyingine inawezekana ikatokea fursa ya kazi. Kuna mtu alishawahi kukufuata, bana, ukisikia kuna sehemu panahitajika mfanyakazi, kazi yoyote madamu tu ya halali, mimi niko tayari. Ukamkumbuka ndugu yako, ukamuunganisha, akapata kazi, maisha yake akamwendea. Mmekutania wapi? Msikitini. Qala wa ghairi dhalika mimma yuhimmu al-ummata al-islamiyya ala ikhtilafi shu'ubiha wa qabailiha, na mambo mengine mbalimbali katika yale ambayo yanahusu umma Wa Kiislamu kwa kabila, kwa taifa, kwa nchi na kwa dunia kwa ujumla. Kama qala taala, kama alivyosema Allah azza wa jalla, ya ayuha nnasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika tumekuumbeni kutokana na mwanamke na mwanamme au mwanamme na mwanamke ambaye ni Adam na Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, na tumekufanyeni mataifa na makabila ili tumpate kujuana, sio kuringiana. Ajulikane huyu wa nchi fulani au huyu kabila fulani, huyu baba yake ni fulani, huyu babu yake ni fulani, khalas ni hilo tu. Litaarafu, sio litafakharu. Allah hajatufanya hivi ili tufakhiriane kwamba mi bora kuliko wewe, hapana, ili tujuane. Utajua huyu dadio haramu kumuoa, huyu mamio unatakiwa umuheshimu, huyu hamna nasaba inafaa kumuoa, wa hakadha. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika aliye mbora zaidi miongoni mwenu mbele ya Allah ni yule amchaye Mungu. Taban aya hii inaeleza malengo ya Allah kutuumba kwa namna tofauti tofauti, ni pamoja na kujuana. Kwa hiyo hata hii mikusanyiko tunayokutana katika malengo kadhalika ni pamoja na kujuana. Na aya hii ni anwani ambayo inaeleza kuwa wanadamu katika asili wote wako sawa. Maana wewe kuwa utakavyokuwa, ukirudi utafika kwa Adam na Hawa. Na mimi niwe nitakavyokuwa, nikirudi narudi hadi wapi? Kwa Adam na Hawa. Kwa hiyo nini useme mimi bora kuliko wewe wakati rejea yetu ni hii? Ni moja tu, inna akramakum inda Allahi atqakum. Kama unautafuta ubora utafute kwenye ucha Mungu. Haya yamekuja kipindi fulani Waarabu walikuwa wabaguzi sana, hasa wa rangi. Na mnakumbuka katika watu ambao Mtume alayhi salatu wassalam aliwapa ujiko ni Bilal radhiallahu ta'ala anhu, alikuwa muadhini wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na nafasi ya adhana jamani ni nafasi kubwa tangu zama hizo mpaka zama hizi. Nenda Makka pale au Madina, Almasjidun Nabawi au Almasjidul Haram, uone heshima alionayo muadhini. Na muadhini ni mtu wa maana kweli kweli. Hunu mwetu tena tiatia maji, Allahul musta'an. Lakini asili hii ni nafasi kubwa. Kwa hiyo nafasi hiyo Mtume alayhi salatu wasalam katika wale aliowapa, taban alikuwa na waadhini kama wanne, lakini ukiangalia kama vile kiranja anaonekana ni Bilal. Sasa Waarabu hili likawakera kwamba ala, hivi Muhammad kakosa muadhini zaidi ya huyu kunguru mweusi. Walisema hayo maneno watu wote hawa, Muhammad hajapata muadhini, katuletea dubwasha hili. Allahul musta'an. Maneno yao haya, kama hamtaki naomba niwasomee. Bwana mmoja anaitwa Attab alipoona eti Bilali ndo muadhini akasema alhamdulillah alladhi qabada abi hatta lam yara hadha alyawm. Baada fathi Makka, baada ya kukombolewa mji wa Makka, adhana ya kwanza ile Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia Bilali, panda kule juu ya Kaaba, piga adhana. Alafu chuma cheusi, piga adhana pale. Sasa wale mabaradhuli katika Waarabu, huyu bwana mmoja anaitwa Attab akasema, namshukuru Allah ambaye kamchukua baba yangu kabla hajaona vituko vya leo. Yaani baba ingekuwepo akaona kwamba muadhini wa Muhammad ni huyu jamaa black, inawezekana ingezimia. Namshukuru Allah akamchukua baba yangu kabla hii siku ya leo. Mwingine anaitwa Al-Harith ibn Hammam, yeye akasema ama wajada Muhammadun ghaira hadha al-ghurab al-aswad muadhina, hivi Muhammad hajapata mtu mwingine wa kuadhini tofauti na huyu kunguru mweusi? Al-Harith ibn Hammam. Allah akateremsha hii aya, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, nyinyi baba yenu mmoja mama yenu mmoja, waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Kwa hiyo usijigambe mimi fulani kabila fulani bora kuliko fulani, hamna hicho kitu. Inna akramakum inda Allahi atqakum, kama unaotafuta ubora utafute kwenye ucha Mungu. Qala waqad hatha an-nabiyyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam alaiha, na bwana mtume amehimiza juu ya swala ya jamaa.
Wabayana fadlaha wa adhima ajriha, na akabainisha fadhila zake na ujira mkubwa uliopo kwenye swala ya jamaa. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, salatul jamaa afdalu min salati alfadhi, swala ya jamaa ni bora kuliko swala ya mpweke, kuliko swala ya mtu mmoja, bi 27 daraja, kwa daraja 27. Yani unaposwali mwenyewe na mwingine akaswali jamaa, huyo aliyeswali jamaa amekutangulia kwa daraja 27. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia Mtume amesema alayhi salatu wassalam, salatu rajuli fil jamaa, swala ambayo mtu anaswali kwa jamaa, tudhaafu ala salatihi fi baitihi, inaongezewa malipo kushinda swala aliyoswali nyumbani kwake, wa fi suqihi, na kushinda swala aliyoswali sokoni kwake, kwenye biashara yake. Una biashara yako, una sehemu na kimswala pale, umetingika, ukifika muda wa swala unakunjua, unaswali. Sasa hii unayoswali peke yako peke yako na ile unayoswali jamaa, hii unayoswali jamaa inaongezwa 25 dhifa, mara 25, huku 27 na huku 25. Wadhalika annahu, na haya anayapata pale ambapo itakuwa hivi: idha tawaddaa, mtu anapotawadha, fa ahsana alwudua, akatawadha vizuri. Maana ya kutawadha vizuri ni kila kiungo kukiosha kwa kiwango kilichoelekezwa, ndiyo maana ya kutawadha vizuri, pasi na kufanya israfu ya maji. Idha tawadda, mtu anapotawadha, fa ahsana alwudua, akatawadha vizuri, thumma kharaja ila almasjidi, kisha akatoka kuelekea msikitini. Bimaana asili kwenye kutawadha unatakiwa utawadhie nyumbani kwako au ofisini kwako au kokote unakotoka. Haina maana haifai kutawadhia msikitini, inafaa, lakini kama utaweza kutoka na udhu huko unakotoka, hii inakufanya uchukue hizi thawabu kwa ukamilifu wake. Thumma kharaja ila almasjidi, ametawadha kisha akatoka kuelekea msikitini. La yukhrijuhu illa salatu, hakuna kinachomtoa isipokuwa swala. Lam yakhtu khatwa, mtu huyu hatapiga hatua, illa rufi'at lahu biha daraja, isipokuwa atainuliwa daraja katika waja wema, janna. Wa hutta anhu biha khati'a, na kila hatua anayopiga anafutiwa dhambi. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam, kuna watu fulani nafikiri Banu Salama walikuwa wako mbali na msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, ikawa inawapa dhiki kile kipande kwamba kila swala waje msikitini warudi, hatua ni nyingi. Wakapanga watafute viwanja karibu na msikiti wa Mtume, wajenge pale karibu na msikiti. Habari zikamfikia Mtume alayhi salatu wassalam, akawaita wale jamaa, akamwambia jamani, makanakum tuktab atharukum, bakini huko huko mliko, sababu kila hatua mnayopiga mnaandikiwa katika wema mtakaouacha. Hii haina maana haifai kukaa karibu na msikiti, inafaa, maana hata Mtume alikuwa karibu na msikiti. Lakini usichoke unapokuwa mbali na msikiti kuja msikitini, sababu kila hatua unayopiga kuja msikitini, hasa ukitoka nyumbani umetawadha, kinachokuleta msikitini ni swala. Kila hatua unapandishwa daraja, unafutiwa dhambi. Qala fa idha salla, sasa huyu anapofika msikitini akaswali, lam tazal almalaikatu tusalli alayhi, na malaika nao wanaendelea kumswalia, kumwombea, maadama fi musallah, maadamu yuko sehemu yake ya kuswali. Yani unapoingia msikitini ukaswali labda tahiyatul masjid, malaika wanakuswalia. Unapomaliza umekaa unasubiri swala, pia malaika wanakuswalia. Sababu Mtume alayhi salatu wassalam anasema, wala yazalu ahadukum fi salati man tadhara salata, na mtu anahesabika yuko ndani ya sala maadamu kinachomuweka msikitini ni kusubiri sala. Kwa hiyo tutie nia hiyo na sisi hapa tulipo, kwamba kweli tunasikiliza darsa, lakini pia tunaisubiri isha. Tuunganishe ili tuendelee kuswaliwa na malaika, kwa sababu tuko ndani ya msikiti tunaisubiri swala, au ikiadhiniwa tutatoka tukaswali msikiti mwingine, tunaswali umumu. Kwa hiyo hadithi hii kadhalika inaonyesha fadhila za kuswali Jamaa. Hiki ni kipengele cha kwanza kwenye masala ya kwanza, fadlu salati aljamaa. Kipengele cha pili, hukmu salati aljamaa, hukmu ya sala ya jamaa. Lakini kabla hatujahamia kwenye hukmu, inapozungumza swala ya jamaa, tutakuja kuona idadi ndogo ya swala ya jamaa ni watu wangapi. Lakini kuna sintofahamu ilitokea hii miaka ya karibuni, ikawa inasemekana swala tunayoswali nchi kama Tanzania sio swala ya jamaa kisheria, ni swala ya jamaa kilugha. Palitokea hiyo balbala, japo sasa hivi imetoweka, kwamba Tanzania hakuna jamaa, na kuna watu mpaka leo wameathirika kweli bwana, hawaswali jamaa. Wengine wafanyabiashara wanauza manukato, wanauza kanzu, wanauza kofia nje ya msikiti, inakimiwa haingii msikitini. Inashangaza sana. Ukimuuliza kulikoni, anakuambia hakuna jamaa, hakuna jamaa. Alafu wewe umetega hao watu ambao wanakwenda kuswali jamaa, si ndio wateja wako? Maana ingekuwa misikitini huku tunaingia kuswali mmoja mmoja, mnafikiri vibanda nje ya misikiti vingekuwepo? Huyu anauza tende, huyu anauza halwa, vile vibanda vinasubiri swala za jamaa. Maana swala ya mmoja mmoja hailipi. Ndio maana mabeli ya kanzu yanakatwa Ijumaa, siku ambayo kuna jamaa kubwa. Sasa unamkuta huyo muuza kanzu anatuvizia tutoke msikitini akate beli, alafu yeye mwenyewe anasema hakuna jamaa. Allahu akbar! Akili ya kuambiwa ongeza na yako. Hii kesi ilianzia Mwanza kwamba hakuna jamaa, na kwa bahati yule aliyoanzisha haya matatizo, na mimi nilikuwa niko Mwanza wakati huo. Mashekhe pale Mwanza wakaona sasa huyu anakwenda sipo, maana alikuja na vitu vingi vya ajabu ajabu, mwisho akaja na hii jamaa. Sisi waumini wenyewe tushachoka kuswali hizo jamaa, alafu aje mtu na fatwa kwamba hakuna jamaa, tutabakia na nini? Yeni zipo twasuasua, yaadhiniwa alfajiri wachekecha, hapo unajua jamaa ipo. Aje mtu akwambia hakuna jamaa, wewe swali muda wote. Na mtihani bana, ukishakuwa na mazoea ya kuacha jamaa, hata hiyo ya peke yako utaiacha. Kwa hiyo mashekhe wa kisunna pale wakajipanga, wakaandaa muhadhara msikiti wa Ijumaa, wakamuita yule bwana, kwambia bana, njoo tulizungumza hili swala. Yeye anasema jamaa iliyopo hii ni jamaa ya kilugha tu, mkusanyiko huu, mkusanyiko, kwa sababu jamaa ya kilugha ni mkusanyiko, lakini ya kisheria haipo. Mashekhe wakajipanga. Wakati ule pia Sheikh Jabir Yusuf Katura yupo pale, na mimi pia nikabahatika kujumuika na wale mashekhe, wakandhania kheri, wakanipa kijimada kidogo. Yule bwana alipoitwa, kwa sababu yalitakiwa haya mazungumzo ya wazi, Waislamu wamekusanywa, yeye aseme hakuna jamaa kivipi, na mashekhe huku wa kisunna waseme jamaa ipo. Yule bwana hakuja bana, na barua aliandikiwa kwa barua kabisa, akasema kwanza, katika habari zilizotufikia anaogopea usalama wake, alafu pili, barua ile haina muhuri. Usalama wako umeitwa na Waislamu wenzako, watakufanyaje hao? Wakati sisi tunakuja kuzungumza masala ya kielimu, na wewe unataka barua iwe na muhuri ndio uitikie mwito. Lakini ilikuwa ni muda mfupi alishawahi kutoa muhadhara kwamba asili ya mtume kutengeneza muhuri, na ni sahihi, asili ya mtume kutengeneza muhuri kile kipindi ameanza kuandika barua kuandikia wafalme wa Kiajemi, aliambiwa wale mabana hawasomi barua ambayo haina muhuri. Akatengeneza muhuri kwenye pete wameandikwa Muhammadun Rasulullah. Kwa hiyo alikuwa anapoandika barua ile pete yake ndo anagonga ule muhuri. Taban muhuri na pete yake ilikuja kupotea wakati wa Uthman ibn Affan kwenye kisima cha Aris. Sasa watu wakamwambia, wewe ulisema juzi tu kwamba asili ya mtume kutengeneza muhuri na kugonga kwenye barua ni kwa sababu ya kuwapelekea wale ambao si Waislamu ili wazikubali barua, maana official letter kwao ni ile ambayo ina muhuri, na wewe sio Muislamu ili tukugongee muhuri. Akaulizwa hivyo, lakini hakuwa na muda wa kujibu. Ala kulli hal, pale mada zilitolewa na umma ukabainishiwa. Sasa nimeamua nilitaje hili kwa sababu bado hii virus ipo kwa baadhi ya vijana, hata kama ni virus ambayo imeanza kupungua.
Kwamba wanaona hakuna swala ya jamaa kwa sababu hatuna kiongozi wa dola ya Kiislamu, kila mtu aswali atakavyo muda atakao. Hizi ni dhana potofu, si sahihi. Swala ya jamaa haina sharti kwamba lazima pawe ni dola ya nini ya Kiislamu. Hapana, ikipatikana tu idadi ambayo inaswali jamaa inaswali. Qala hukmuha, jambo la pili kwenye kipengele cha kwanza, hukmu ya swala ya jamaa. Salatu aljamaati wajibatun fi salawati alkhamsi, anasema swala ya jamaa ni wajib kwenye swala tano, maana kuanzia fajri mpaka al-isha ni wajib, na ni wujubu al-ain, yani ni wajib kwa kila mtu. Taban hii ni kauli sahihi iliyotajwa, wanazuoni wamekhtalifiana. Wako waliosema ni fardhu kifaya, kwamba wanaposwali baadhi jamaa, sisi tuliobaki hata tukiswali mmoja mmoja hamna shida. Wengine wakasema ni sunna tu. Wengine wakasema swala ya jamaa ni sharti ya kusihi kwa swala yenyewe. Nafikiri hawa ni al-Ahnaf. Lakini kauli sahihi ni hii iliyotajwa hapa kwamba salatul jamaa wajiba wujubul ain, swala ya jamaa ni wajib kwa kila Muislamu ambaye amekamilisha masharti ya yeye kuwajibishiwa sala. Qala waqad dalla ala wujubiha alkitab was sunna, na vinavyoonyesha wajib wa sala ya jamaa ni Qur'ani na Sunna. Famin alkitabi, hivyo basi miongoni mwa ushahidi ndani ya Qur'an, qauluhu ta'ala, ni maneno yake Allah azza wa jalla, wa idha kunta fihim faqamta lahumus salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak, Suratu Nisa aya ya 102. Taban aya hii inazungumzia salatul khawf, swala ya hofu, swala ya uoga, swala ya vita yani. Wa idha kunta fihim faqamta lahum as-sala, na unapokuwa nao ukataka kuwaswalisha, yakatoka maelekezo faltakum ta'ifatun minhum ma'aka, lisimame kundi pamoja na wewe mpaka mwisho wa aya. Kwa hiyo wanazuoni wanaitumia hii aya kwamba ikiwa Allah azza wa jalla kamwelekeza mtume kwamba hata wakiwa ndani ya vita kama inawezekana waswali jamaa, maana yake kama ingekuwa sio wajibu pasingekuwa na elekezo hili. Kwa hiyo kama kwenye vita watu wanatakiwa waswali jamaa, nje ya vita ni mbabi aula. Qala wal amru lilwujubi, na hii amri inaonyesha uwajibu. Wa idha kana dhalika ma'a alkhawfi fa ma'a al-amni aula, ikiwa watu wanaamrishwa waswali jamaa kwenye vita, basi nje ya vita ni aula zaidi. Huu ni ushahidi ndani ya Qur'an juu ya uwajibu wa swala ya jamaa. Qala wa min as-sunna, na katika ushahidi ndani ya maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, hadithu Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, athqalu salati ala almunafiqin salatu al-isha wa salatu al-fajr, swala nzito kwa wanafiki ni swala ya isha na swala ya alfajiri. Swala ya isha watu wanarudi majumbani wanapumzika, au wamechoka wanataka kupumzika, maana ndio umetoka tu magharibi unarudi nyumbani, umeanza kutengewa maji saa 2 kamili, taarifa ya habari hiyo, na huku inaadhiniwa, kuna kuwa na kauvivu uvivu fulani hivi. Sasa wale ambao hawana imani, salatul isha wanaitia tu kwenye goti, hawaswali. Kadhalika salatul fajri, muda ambao kwa usingizi kananoga kwa wavivu. Lakini kwa hiyo wanafiki swala hizi mbili kwao zimekuwa ngumu sana. Lakini zaidi ya hapo kwa wanafiki ni swala za giza hizi, hawaonekani, na wao wanaswali ili waonekane. Kwa hiyo dhuhuri kweupe wanaonekana kwamba yule bwana yupo katika sisi. Asri wanaonekana, kadhalika maghribi ndio kajua kameanza kuzama wanaonekana. Lakini salatul isha na salatul fajri mtihani. Qala walau ya'lamuna ma fihima la atawhuma walau habwa, na lau hawa wanaoacha kuswali al-isha wal fajr, lau wengejua fadhila zilizomo kwenye hizi sala wengeliziendea walau kwa kusota au kutambaa. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, walaqad hamamtu, na nilishawahi kuwaza na kufikiria kufanya hivi, an amura bisalati fatuqam, nitoe maelekezo swala ikimiwe. Thumma amura rajulan fayusalli binnas, kisha nimwamrishe mtu awaswalishe watu, kwamba haswalishi yeye hiyo siku. Thumma antaliqa ma'iya birijalin ma'ahum huzamun min hatabin ila qaumin la yashhaduna as-salah, Kisha nitoke na kundi jingine la watu nitakaowachagua, kwamba inakimiwa, wewe pita uswalishe, wewe na wewe na wewe, twendeni. Wanaenda wapi? Ila qaumi la yashhaduna sala, waende kwa watu ambao hawajahudhuria kwenye swala. Fauharriqa alaihim buyutahum, ili nikazichome nyumba zao, binnari, kwa moto. Walhadithu sahihun rawahu al-Bukhari wa Muslim. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alishafikia kuwaza hilo. Swala ikimiwe, yeye atoke aingie katika nyumba. Nani hajaenda jamaa? Piga kibiriti hii nyumba. Lilikuwa ni wazo gumu sana. Kwa hiyo anasema ahlul ilmi, fadalla alhadithu ala wujubi salati aljamaa. Hii hadithi inaonyesha wajibu wa watu kuswali jamaa, la sivyo Mtume asingewaza kuzitia vibiriti hizi nyumba zenye watu ambao hawataki kuswali jamaa, na jamaa kwao ni wajibu. Wadhalika liannahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi hii inaonyesha wajibu wa sala ya jamaa kwa namna kadhaa. Awalan, kwanza, Mtume alayhi salatu wassalam wasafa almutakhallifina anha binnifaq, wale ambao hawataki kuswali jamaa ni waita wanafiq katika hii hadithi. Alipoanza athqalu salati ala almunafiqina, kwa inaonekana mazungumzo bado yanawahusu wanafiq ambao pia hawataki kuswali jamaa. Qala walmutakhallif ani sunna la yu'addu munafiqan, na yule ambaye anaacha sunna tu, lao ingelikuwa swala ya jamaa ni sunna, anayeacha sunna haitwi mnafiki. Jamani, tunaacha sunna ngapi? Kuna watu mpaka leo hawajaanza sita na hawana mpango, na wao ni wanafiki? Hawaitwi wanafiki. Kwa kama Mtume kamuacha au kamuita mnafiki anayeacha jamaa, manake kuswali jamaa sio sunna, ni zaidi ya sunna. Fadalla ala annahum takhallafu an wajib. Kwa jina hili walilopewa inaonyesha kwamba walichokiacha bimaana salatul jamaa ni wajib. Thaniyan, jambo la pili katika hii hadithi, annahu hamma biuqubatihim ala at-takhallufi anha, aliwaza kuadhibu kwa kule kuacha jamaa. Qala wal uquba inma takunu ala tarki wajibin, na adhabu inatolewa pale mtu anapoacha wajib, sio anapoacha sunna. Ukiacha sunna unapoteza tu fadhila, lakini huadhibiwi kwa sababu umeacha sunna. Qala wa inma mana'ahu min tanfidhi al-uquba annahu la yuaqibu bin-nar illa Allah azza wa jalla. Wanasema wanazuoni, sasa kilichomfanya Mtume alayhi salatu wassalam asitekeleze azimio hilo alokaribia kuliazimia ni kwamba haruhusiwi kuadhibu kwa moto isipokuwa Allah azza wa jalla. Alifikiria kwenda kuzichoma moto nyumba, lakini kwa kuwa anayeadhibu kwa moto ni muumba wa moto wa huwa Allah, bwana Mtume akaliacha hilo. Na inasemekana mana'ahu min dhalika man fil buyuti minan nisa'i wadh-dhurriyya alladhina la tajibu alayhim salatu aljamaa. Kilichomzuia ni kwa sababu ndani ya hayo majumba ambayo kuna vidume visivyotaka kuswali jamaa, pia kuna kina mama ambao wao si wajibu kuswali jamaa misikitini, wanatakiwa waswali majumbani. Kadhalika kuna watoto ambao si wajibu kwao kuswali si majumbani wala misikitini. Kwa kuwazingatia hawa wengine, ndio maana akaghairisha. Kwa hiyo inatosha tu kuonyesha umuhimu wa swala ya jamaa. Kule Mtume kuwaza kufanya hivyo, amewaza kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hii inaonyesha kuswali jamaa ni wajibu. Wa minha, na miongoni mwa ushahidi kwamba swala ya jamaa ni wajib, anna rajulan kafifa albasar laysa lahu qaid, kulikuwa na mtu mmoja kipofu haoni vizuri, ambaye hakuwa na mtu wa kumuongoza kumleta msikitini. Istadhana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam an yusalli fi baitihi, alimtaka ruhusa Mtume asali nyumbani kwake, yani huyu bwana asali nyumbani kwake kwa kuwa ni kipofu. Wa hadha al-udhru udhrun ma'qul, na huu ni udhuru ambao unaingia akilini. Faqala, Mtume akasema, angalia alichosema Mtume, atasma'u nidaa, unasikia adhana? Na hii adhana inapima umbali wa masafa. Taban haikuwa adhana kutumia vipaza sauti, maana kipimo cha kipaza sauti mbali sana. Adhana hapa unaweza ukaisikia Mbauda kama pametulia na spika iko vizuri unaisikia. Lakini alimuuliza ile adhana tu anayoadhini Bilali kawaida, Allahu akbar, Allahu akbar, ambayo ukiwa pale keep left sijui kama inafika pale kwenye mnara wa Mwenge, adhana ya kawaida sijui kama inafika.
Atasma'u nidaa, je, unasikia adhana? Qala na'am, yule bwana akasema ndiyo, adhana naisikia. Bwana Mtume akamwambia ajib la ajidu laka rukhsa, wewe bana lazima uje msikitini kuswali jamaa. Kama adhana unaisikia, sipati upenyo wa kukuruhusu uache kuswali jamaa. Kipofu na hana mtu wa kumuongoza, na imekuja kwenye baadhi ya riwaya njia anayopita pia sio salama. Sasa wewe una macho yako mawili na mara nyingine inawezekana una usafiri, lakini kwa uzembe tu unaacha jamaa inapita, hakuna chochote kinachokuzuia. Kama kipofu kaambiwa aje msikitini, madamu adhana anaisikia, la shaka mwenye macho yake na anaona, hili linamhusu zaidi. Ushahidi mwingine juu ya wajibu wa swala ya jamaa, waliqauli Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, lakini pia kwa maneno ya Abdullah ibn Mas'ud radhi za Allah zimfikie, laqad ra'aytuna, sisi tulikuwa tunajiona zama zetu, wama yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq, hakuna anayeacha jamaa isipokuwa mnafiq ambaye unafiki wake uko wazi. Ndio maana Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma anasema kunna idha faqadna ar-rajula fi salati al-jamaa asana bihi dhann fi salati al-isha was-subhi, tulikuwa tunapomkosa mtu kwenye swala ya asubuhi na swala ya isha, kwenye hizo jamaa tunamdhania vibaya kwamba yule atakuwa mnafiki. Na ndicho anachokisema Abdullah ibn Mas'ud, laqad ra'aytuna wama yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq, wakati wetu ulikuwa anayeacha swala ya jamaa huyu tunamuona mnafiki. Ana maneno marefu aliyasema kuhusiana na salatul jamaa, lakini katika yale yaliyokuja alieleza wa inna ar-rajula la yu'ta bihi yuhada baina ar-rajulaini hatta yuqaf fi as-saff. Ilikuwa inatokea mtu analetwa msikitini, anabebwa na watu wawili huku na huku, analetwa ili aje aswali jamaa, hawezi kutembea mwenyewe, analetwa na watu wawili, kabebwa huku na huku, kama alivyobebwa Mtume wakati ule anaumwa. Na katika vitu ambavyo Mtume alikuwa akizimia, akizinduka, anauliza swala, asalla nasu, watu wameswali? Anaambiwa hapana, wanakusubiri. Anainuka hivyo, watu wanamuinua, kidogo kazimia, wanamtuliza. Kwa hiyo hata wale ambao tembea tembea yao ilikuwa ina mashaka, mara nyingine wanapewa msaada, twende msikitini tukaswali jamaa. Kwa hiyo huu ni ushahidi katika sunna za Mtume alayhi salatu wassalam, unaonyesha kwamba salatul jamaa ilipewa umuhimu na uzito. Qala wa hiya wajibatun ala arrijali duna an-nisa'i was-sibyan ghairi al-balighina, lakini cha kutambua kadhalika sala ya jamaa ni wajib kwa wanaume tofauti na wanawake au watoto wadogo ambao hawajabaligh, hata kama ni wa kiume. Mwanamke kuswali jamaa msikitini hana huo wajibu, yeye anaswali nyumbani. Mtoto mdogo kadhalika, huyu si nyumbani si msikitini, popote atakaposwali ndo hapo hapo, na yeye anaswali katika mlango wa kuandaliwa ili aizoee ibada hii. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi haqqi nisa, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam kuhusiana na wanawake, wa buyutuhunna khairul lahunna, na nyumba zao ni bora kuswalia kwa wao. Lakini wala mani'a, na wala hakuna kizuizi, min hudhuri nisai aljamaa fi almasjid, hakuna kizuizi cha wanawake kuja kuswali jamaa msikitini, hawajazuiwa, sheria imewapa ruhusa, ma'a tasatturi wasiyanati wa amni alfitna, lakini wawe wana stara kamili, wamejitunza na pawe hapana fitna, yani mazingira salama, mwanamke kwenda msikitini na kurudi nyumbani, hakuna vijana ambao watasumbua sumbua. Biidhni zauji, zaidi ya hapo kwa idhini ya nani? Ya mume. Na Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema la tamna'u ima Allahi masajid Allah, msiwanyime hawa vijakazi hawaja wa Allah kwenda katika nyumba za Allah.
Sasa wakati sahaba mmoja anaisimulia hii hadithi, kuna mmoja akasema, wallahi la namna'annahunna, wallahi tutawanyima ruhusa. Yule bwana akampa maneno makali, anasema mimi nasema Mtume kasema msiwanyime ruhusa, wewe unasema unanyima ruhusa, wewe nani? Kwa hiyo mwanamke akikuomba ruhusa anakwenda kuswali na mazingira salama mruhusu, lakini kama mazingira sio salama usimruhusu. Hata Mtume mwenyewe analizingatia ile, Maki wanawake wasije wakapita humo tarawehe, kumbe haendi tarawehe, anaenda tuna timing za tarawehe. Katoka nyumbani, unajua anakwenda kuswali tarawehe, kumbe anajua Kaloleni tarawehe wanaanza 2:15 mpaka 3:15 anakuwa wamemaliza. Kwa hiyo na yeye anaungana na msafara wanaotoka 3:15 na haja swali tarawehe. Kama wapo hawa wachache katika asili, mwanamke akiomba ruhusa anakwenda msikitini, mara nyingi huwa ni msikitini. Na wewe mume zaidi unamjua mkeo. Kwa hiyo kana mazingira salama, mkeo amekuwa na hamu ya kuja kuswali msikitini, jamaa mruhusu. Qala watajibu aljamaatu fil masjid ala man talzamuhu ala sahihi, na tutambue kwamba jamaa ni wajib msikitini kwa yule ambaye inamlazimu yeye kuswali jamaa. Bimaana kama ambavyo wanawake si wajibu kuswali jamaa misikitini, inawezekana wakaingia kila mtu akasali kivyake wakaenda, kadhalika watoto wadogo. Qala waman taraka aljamaata, na yule ambaye ataacha kuswali jamaa, wa salla wahdahu, na akaswali peke yake bila udhrin, bila udhuru wowote, kaamua tu, sahat salatuhu, sala yake kweli itakuwa ni sahihi, lakinahu athimun litarki alwajib, lakini anapata dhambi kwa kuacha wajib. Hakuna kilichokushughulisha na jamaa, huna udhuru wowote. Na nyudhuru kuu ni mbili jamani, ninyi na nini? Annaumu wanisyan, kulala na kusahau. Ilishatokea kipindi fulani Mtume kalala alfajiri, anakuja kuamka jua linampiga usoni hivi. Walikuwa kwenye msafara, tembea tembea usiku, kafika sehemu akaona wacha wapumzike, wakamwambia Bilali, Bilali utatuamsha alfajiri. Sawa sawa. Watu wakapiga usingizi, Bilali na yeye akapiga usingizi. Wanakuja kuamka kumbe Mtume akamuuliza Bilali, Bilali wewe tumekupa kazi ya kutuamsha, imekuwaje? Akamwambia, ya Rasulullah, kimenichukua kilichowachukua nyinyi. Nyinyi mlishindwa nini kuamka wenyewe? Si usingizi? Mimi pia usingizi. Kwa hiyo ikawa hamna kesi tena. Watu wakatawadha wakaswali qablia, alafu wakaswali faradhi ya salatul fajr. Maana anayepitwa na sala ya alfajiri kwa dharura kama hiyo ya usingizi. Lakini hapa kwenye usingizi tuwe makini jamani. Tusichukulie kwa wepesi hiyo kwamba ala, kumbe kulala pia ni dharura. Kila dharura inakadiriwa kwa kiasi chake. Bimaana katika hali ya kawaida kama una nia ya kuamka alfajiri, angalau utafanya sababu. Angalau kama ni kaalamu utaandaa, hata kulala mapema utalala. Sasa umefanya zile asbabu zote, ikatokea tena asbabu hazijafanya kazi, sio alamu imelia ukaizima, mke akakuamsha akamwambia usinisumbue, ukirudia tena talaka. Kuna watu wake zao wapendea kheri, mashallah. Abi bana, adhana hiyo ndio, subiri kidogo dakika mbili, si unajua mimi nikiamka silali tena. Wewe utarudi kulala hapa, mimi nikishamka ndo nimeamka. Kwa hiyo niache dakika hizi alafu nishtue. Maana anajua kuanzia adhana mpaka swala pana dakika 15 takriban. Kwa hiyo sema zikibaki 10 tu nishtue. Sema baki 10, babi wana. Ngoja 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 ngoja. Akizidi tena mwanamume anamka akiwa mkali. Wewe si uniache kama siamki. Mungu mwenyewe anajua usingizi dharura. Wewe umekuwa kelele, amka amka niache. Kila mtu atahesabiwa kwa matendo yake. Ukome tena. Huyu anarudi kujifunika blanket. Sasa pakisha kucha kanywa chai, aambiwa bana, mbona ulikuwa mkali? Au usingizi tu ule. Hii makusudi sio usingizi. Kwa hiyo ukiswali peke yako swali ni sahihi, lakini ukiacha Jamaa, unapata madhambi ya kuacha swala ya jamaa. Kwa hiyo tulikuwa hapo kwenye nukta ya usingizi, ni dharura, lakini angalau ufanye zile asbabu, ikitokea tena umeteleza, la basi. Na kwa yule ambaye ana kawaida ya kuswali kablia raka mbili zile za kabla alfajr ambazo ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake, khairun min ad-dunya rak'ata alfajri khairun min ad-dunya wama fiha, raka mbili za alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Kama una kawaida hiyo, ikatokea siku umepitiwa na usingizi, kuja kuamka 2:15, unatawadha, unaswali kablia, alafu unaswali alfajiri, lakini usizoee. Hii tunalitaja katika mlango wa dharura. Ukifanya kuwa ni utaratibu, utaingia katika makosa. Na kuna watu kweli walishajiwekea huo utaratibu, siku zote swala ya alfajiri anaswali wakati wa swala ya Idi. Idi tunaswali saa ngapi huwa? 1:30, 2. Kuna watu ndio timing zao hizo, 1:30, 2. Kulikoni? Dharura. Nini? Usingizi. Hii makusudi tubadilike. Almas'ala thania, jambo la pili katika salatul jamaa, idha dakhala ar-rajulu almasjida, hili limekuja katika muundo wa swali. Idha dakhala ar-rajulu almasjida, mtu anapoingia msikitini, waqad salla, ile hali amesha swali huko alikotoka, hal yajibu alayhi an yusalli ma'a aljamaa as-sala allati qad sallaha awwalan, je, ni wajibu kwake kuswali na jamaa swala ambayo alishaiswali? Tutengeneze picha ya hiki kipengele. Umeswali hapa labda salatul isha saa 2 kamili, umetoka, kuna mtu bana tuonane, mkaonana suni pale, zungumza zungumza, mara imekimiwa isha hiyo hiyo, imekimiwa, si wanachelewa kidogo, nafikiri dakika 20 imekimiwa. Jamaa nyingine inaswaliwa mbele yako. Je, we ni wajibu kuiswali ile swala pale au inakuwa ndio khalas? Au kwa lugha nyingine nyepesi zaidi, umetoka zako safari huko, ushapiga kifurushi asr, dhuhuri na asr, lakini alhamdulillah safari imekwenda vizuri, ukaingia mjini hapa 10 kasorobo ndio inaadhiniwa Allahu akbar Allahu akbar, swala ya alasiri. Na wewe ulishaswali huko Monduli sijui wapi kwenye safari zako huko. Je, hii ya mjini sasa utakuwa na uwajibu wa kuswali? Au kwa namna moja au nyingine umeswali nyumbani labda kwa dharura ya kisheria, yani wakati inaadhiniwa huku mvua inanyesha, imamu akapiga kabisa sallu fi rihalikum, wewe ukapiga nyumbani, umemaliza tu salamu hivi, mvua imekata yani na kijua kimeanza kutoka, ukatoka. Wale waliokuwa mjini mara unapita ukisikia qad qamati sala qad qamati sala, Allahu akbar Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Nyumbani uliswali peke yako, swala hiyo hiyo inakimiwa, watu wanataka kuswali jamaa. Je, ikiwa umeshaswali swala fulani alafu ikawa inarudiwa au watu wanaiswali jamaa, wewe ni wajibu kuswali nao, bi maana uirudie hiyo swala. Qala la tajibu alayhi i'adatuha ma'a aljamaa, si wajib kuirudia na jamaa. Wa inma yusannu lahu dhalika, kilichopo inasuniwa tu kufanya hivyo. Ukiswali inakuwaje sasa? Qala wal ula fardun wathaniyatu nafila, ile ya kwanza uliyoswali mwenyewe ndio faradhi ile, hii ya pili ambayo kwa hawa wenzako ni faradhi, kwako ni sunna. Tunaelewana? Na hii ndiyo salama zaidi. Otherwise watu wataanza, bwana siku hizi kaacha kuswali ni mara Kaloleni tumepita naye isha haja swali, fika sunni hapa tunaingia na ndio jamaa ya mwisho pia kakaa nje. Inawezekana wasikuulize lakini tayari utaanza kuwapa wasiwasi. Kwa hiyo inasuniwa kurudia, na hiyo ya pili itakuwa ni swala ya sunna, ile ya kwanza itakuwa ndio faradhi. Lihadithi Abi Dharr, kwa hadithi Abu Dharr radiyallahu ta'ala anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah, kaifa anta idha kanat alayka umara yuakhiruna as-salata an waqtiha au yumituna as-salata an waqtiha, hali yako itakuwaje ewe Abu Dharr Itakapofika wakati kuna viongozi wanazichelewesha swala, hawaziswali kwa nyakati zake, au wanaziua kabisa swala kwa nyakati zake. Na taban kiongozi asili ndio imamu wa swala. Qultu, Abu Dharr anasema nikamwambia Mtume, fama ta'muruni, unanielekeza nifanyeje? Qala, bwana Mtume akasema, salli salata liwaqtiha, wewe swali swala ndani ya muda. Fa in adraktaha ma'ahum fasalli, ikiwa utawadiriki na wao wanaswali tena baadaye, swali nao. Fa innaha laka nafila, hii ya pili kwako inakuwa ni sunna. Viongozi wanaamua tu kuchelewesha swala, na inawezekana hao viongozi sasa hivi hawapo. Na kiongozi anayekusudiwa mwenye mamlaka ni yule kiongozi wa juu ambaye kiasili yeye ndiye imamu. Yani niwape mfano mzuri sasa hivi, sio wa kiongozi lakini wa kuchelewesha sala. Salatul Maghrib muda wake ni mfupi sana. Jua linapozama muda unaingia. Ule wekundu wekundu ukiisha tena ndio muda umeisha. Mfano mashia sasa hivi wao hawaadhini maghribi mpaka kiingie kiza. Yani wanaswali maghribi wakati wa isha. Tujalie katika hali kama hiyo, ndio kiongozi katoa hayo maelekezo. Ina maana wewe ukiingia muda wa maghribi swali, hata kama uko peke yako swali. Alafu pita pita zako ukawakuta na wao wanaswali maghribi yao, ingia, ile kwako itakuwa ni sunna tu. Maana inawezekana ukikaa mbali nao pia itakuwa mtihani mwingine, utaonekana umeasi. Qala wa liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, lirrajulaini alladhaini i'tazala salata aljamaati fil masjidi, maneno ya Mtume kuwaambia watu wawili ambao walijitenga kuswali jamaa msikitini. Hii inasimuliwa na Yazid ibn al-Aswad wakati wa hija katika Masjidul Khaif pale Mina. Bwana Mtume aliingia kuswali swala ya alfajiri na masahaba. Kukawa na mabwana wawili wamekaa kule nyuma, hawajaswali wao, wako ndani ya msikiti. Kwa hiyo Mtume kaswalisha, katoa salamu, anageuka anakuta kuna vidume viwili kule havijaswali, vinaonekana kabisa havijaswali jamaa. Bwana Mtume akasema waiteni wale. Wakati wanakuja walikuwa wanatetemeka, tunakwenda kufanywaje? Walipokuja akauliza, mbona nyinyi hamjaswali jamaa? Akamwambia, ya Rasulullah, sallaina fi rihalina, tumeswali huko tulikotoka katika majumba yetu. Akasema alayhi salatu wasalam, idha sallaituma fi rihalikuma, mnaposwali katika makazi yenu. Inawezekana wameswali msikiti wa huko nyumbani kwao au thumma ataituma masjida jamaa, na hawa dhahiri kila mtu aliswali kivyake, kisha mkaja katika msikiti ambao watu wanaswali jamaa, fasallia ma hum, swalini nao hiyo swala, hata kama mlishe swali. Fa innaha lakuma nafila, hakika hiyo swala kwenu ninyi itazingatiwa kuwa ni swala ya sunna, na yule ambaye ataacha wala hana dhambi. Sawa sawa, kwamba wewe ulishaswali umekuta hapa wanaswali jamaa hiyo hiyo, ukaendelea na shughuli zako, wala hakuna ubaya. Lakini kama utakuwa mazingira hayo hayo ya karibu, huna kinachokushughulisha, ili usiwapelekee watu wakudhanie vibaya, au la na wewe uswali, utakuwa hujapoteza hiyo swala ya pili, kwako itakuwa ni swala ya sunna. Almas'ala thalitha, jambo la tatu ambalo leo tunahitimisha nalo kwenye swala ya jamaa, aqallu ma tan'aqidu bihi aljamaa, idadi ndogo ambayo watu wanaweza wakaswali jamaa inapopatikana idadi hiyo ni watu wangapi? 10, 20, 30. Qala aqallu aljamaati ithnani bila khilaf, idadi ndogo ambayo watu wanaweza kuswali jamaa ni watu wawili, imamu na maamuma, khalas. Kuna madhehebu huku Ijumaa wao na wanazuoni wanasema idadi ndio hii hii, Ijumaa na swala nyingine, khatibu na msikilizaji mmoja. Wengine wakaongeza wakasema angalau wawili, wasikilizaji wawe wawili na khatibu wao. Lakini kuna zile kauli kadhaa mpaka watu wafike 40. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Ijumaa ya kwanza Madina pale aliswali akiwa na maamuma 40. Wale 40 walitokea tu, sio kwamba ile idadi ilikusudiwa. Kwa hiyo ikitokea na sisi tuko 40 hewallah, chini ya 40 hewallah, zaidi ya 40 hewallah. Kwa hiyo Ijumaa nayo inasihi hata bila ya maamuma kufika 40. Kuna baadhi ya maeneo mpaka sasa wanakusanya, kuna lugha yenyewe wanaitumia, wanaswali Ijumaa alafu wanaswali ya dhuhuri.
Pale wanapokuwa na idadi ambayo haifiki 40, ili wakusanye baina ya kauli mbili, kwamba kuna zile kauli zinasema hata kama hamjafika 40 Ijumaa sahihi, wanapiga hiyo kauli kwanza, alafu wanakwenda kwenye kauli ya pili kwamba kama hamjafika 40 mswali ya dhuhuri, baada ya Ijumaa wanaswali ya dhuhuri. Sasa hii ndio swala ambayo haijawahi fundishwa kabisa. Walitakiwa wachague moja tu, ima waswali Ijumaa au wajilipue waswali ya dhuhuri, japo sio sahihi. Lakini kukusanya Ijumaa na dhuhuri, maana yake mnakuwa mna rakaa ngapi? Rakaa sita. Kaswali nani Ijumaa rakaa sita muda huo? Maana dhuhuri haina sita na Ijumaa yenyewe pia haina rakaa sita. Kwa hiyo idadi kwamba lazima watu wafike 40 ndio iswaliwe jamaa, hili halipo. Aqallu aljamaati ithnani bila khilaf, idadi ndogo kwenye swala ya jamaa ni watu wawili. Na taban kama tulivyoona maelekezo, mnapokuwa watu wawili, mfano hii inaweza kutokea mara nyingi mnapokuwa labda safarini, mkaamua kuswali jamaa. Hata mjini inaweza kutokea kwenye swala ya alfajiri, inatokea. Mimi nilishawahi kuona msikiti mkubwa huu mdogo huu, sio swala hata ya alfajiri, swala ya magharibi, imamu kawasha spika, piga kisomo kizuri. Nikaingia msikitini nikamkuta imamu tu, mimi nikawa ndio maamuma wa kwanza na msikiti uko barabarani kabisa, na waumini wapo yale maeneo. Sasa sijui nini kilitokea. Kwa hiyo mnapokuwa wawili mnasimama hivi, hamwachani, mguu wa imamu huu na mguu wa maamuma huu kwa upande wa kulia. Labda kama maamuma mwanamke anasimama nyuma, hata kama yuko peke yake, hata kama anaswalishwa na mume wake, asimami hapa. Kwa hiyo maamuma anapokuwa mmoja anasimama kuliani mwa imamu, mguu wake na mguu wa imamu inakuwa sawa. Watu wamezoea wanachana kidogo, mazoea tu hayo, lakini asili hii ni safu moja, mnaswali hivi. Wakiwa wawili na kuendelea, ina maana hawa wanatakiwa warudi nyuma. Aqallu aljamaati ithnani bila khilaf, idadi ndogo ya jamaa ni watu wawili bila ikhtilafu katika kauli za wanazuoni. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam limalik ibn al-Huwairith, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam alipomwambia Malik ibn al-Huwairith. Walikuwa watu wawili, Malik ibn al-Huwairith na mwenzake, walienda kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo wakajifunza waliojifunza. Wakati wanaondoka, bwana Mtume akawapa haya maelekezo: idha hadaratis salatu, huko mwendako unapofika muda wa swala, faadhina, adhinini. Na unapokuwa mwenyewe nje uko usikia dhana, ni sunna na wewe mwenyewe kuadhini. Na zimekuja baadhi ya hadithi kwamba unapoadhini na kuhikimu na ukaswali, wanaswali na wewe viumbe wengine wengi ambao huwaoni hata kama uko peke yako. Lakini katika faida, unapokuwa nje ya mji, sehemu ambayo husikia dhana, hata kama uko peke yako unatakiwa uadhini, sababu kila kiumbe ambacho hiyo sauti itafika kitakuja kukutolea ushahidi siku ya Kiyama kwamba huyu kalipaisha jina la Allah akiwa huko Oldonyo Sambo, mfano ndani ndani huko. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia Malik ibn al-Huwairith na mwenzake, idha hadaratis salatu, muda wa swala unapofika, faadhina, adhinini, limaana adhini mmoja wenu. Thumma aqima, kisha kimuni, akimu mmoja wenu. Waliya ummakuma akbarukuma, na aswalishe mkubwa kati yenu. Taban bwana Mtume kataja ukubwa wa umri hapa, sababu inawezekana hawa watu elimu aliyochukua inafanana, sababu asili kwenye imamu umri unakuja baadaye. Kuna vitu vinatangulizwa kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, ya ummu nnas aqra'uhum likitabillah, anayewasalisha watu ni yule ambaye anayejua zaidi Qur'an. Kwa hiyo kuna hatua hatua, ikishafika huko mwisho watu wako sawa, ndio inaangaliwa hata umri kwamba huyu mkubwa kuliko huyu. Kwa hiyo hapa bwana Mtume ikasema akbarukuma, mkubwa wenu kwa dhahiri ya lafdhi, ina maana kuna vipengele hivi vya awali walikuwa wanafanana, kwa hiyo wakawa wanatofautiana kwenye kipengele cha umri. Wa illa inawezekana ikawa pana watu wazima na mwana mdogo.
Au na kijana, na huyu kijana anayejua zaidi Qur'ani na fiqh ya swala kuliko watu wazima, huyu kijana atakuwa imamu. Na ilishatokea msafara mmoja ulikwenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam, akiwemo nafikiri kijana anaitwa nani, Umar ibn Salama, sijui Amru, kitu kama hivyo, jina limenitoka. Wakati wanamwaga Mtume alayhi salatu wassalam, bwana Mtume akawapa haya maelekezo kwamba awaswalishe yule ambaye anayejua zaidi Qur'ani miongoni mwenu. Walipofika muda wa swala, bwana mdogo anasema kweli wazee walivyojiangalia pale hakuna anayeniingia, kwa hiyo ikabidi niwaswalishe, lakini nguo nilizokuwa nimevaa pia kwa sababu ya utoto ule, wanawake wakaleta mashtaka kwamba imamu huyu anaposujudu hajakaa vizuri. Kwa hiyo wazee wakanunulia na nguo pia. Alhamdulillah. Leo tukomee kwenye kipengele hiki cha masala ya tatu, idadi ndogo ambayo tunaweza tukasali swala ya jamaa ambayo ni watu wawili. Kwa mukhtasari, tumeuanza mlango wa saba na tumesoma vipengele vitatu. Cha kwanza ilikuwa ni kuhusiana na swala ya jamaa misikitini, umuhimu wake, fadhila zake pamoja na hukumu yake. Tukaona kuwa swala ya jamaa ni wajib, wujubul ain, na wajibu huo uko ndani ya Qur'an na katika sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kadhalika tukaona yule ambaye alishasali swala ya faradhi alafu akakutana na watu wanaiswali faradhi hiyo hiyo jamaa, si wajibu kwake kuiswali tena, bali ni sunna, na ile ya kwanza aliyoiswali itakuwa ndiyo faradhi na hii ya pili itakuwa ni sunna. Tukamalizia na kipengele cha idadi ndogo ambayo watu wanaweza kuswali jamaa, nayo ni watu wawili. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Iadhiniwe, kisha baada ya adhana itakuwa ni fursa ya maswali insha Allah ta'ala.